Wanawake nawakaribisha kwa wimbo mmoja, vijana kwaya karibuni kwa wimbo mmoja, Msoma kwaya karibuni kwa wimbo mmoja, watoto karibuni kwa nyimbo mbili.
Maombi ya watoto duniani. Karibuni sana Wakristo katika ibada hii maalum ya maombi ya watoto duniani. Ibada hii hufanyika sambamba na maombi ya wanawake ya dunia, ila tunatofautisha tu siku. Kama hivi leo ni watoto, Jumapili iliyopita walikuwa wanawake. Hii ni hatua katika kuwarithisha watoto wetu kile tunachokiamini. Tunawazoesha watoto kama neno la Mungu linavyosema katika ile Methali, mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunaamini kwamba miongoni mwa watoto hawa wako maaskofu, wapo wachungaji, lakini wapo wainjilisti, wazee wa kanisa na wahudumu wa kanisa. Sivyo tu, wapo viongozi wa serikali, rais tutapata humu humu kwa watoto hawa, mawaziri wapo na wafanyakazi katika kada nyingine. Hivyo basi, karibuni sana tumwabudu Mungu pamoja na watoto wetu kwa furaha, na Mungu atubariki tunapoendelea pamoja nao. Asanteni sana.
Amewachagua kwa kupitia vikao vya kwaya ya vijana, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, na tunajua ya kwamba wanao majukumu ambayo sio rahisi, ni majukumu makubwa. Na nilipenda tu nisome neno la Mungu kabla ya kuomba kwa ajili yao tunapowaweka rasmi kwa ajili ya uongozi na kazi kubwa ambayo ni ya kuongoza mwili wa Kristo, kuongoza wana wa Mungu, kuongoza watakatifu wale walioitwa na Bwana. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 9 ni maneno haya ambayo yanasemwa na Yeremia mwenyewe aliyekuwa na yeye ameitwa kuongoza. Yaani yeye hakuwa kiongozi tu, bali alikuwa nabii wa kusema ukweli wa Mungu kwa taifa teule la Israeli. Yaani pamoja na hayo alikuwa na haya ya kusema. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kwa hiyo ni wasihi kanisa huko, ili kwamba tunapoenda kuomba kwa ajili ya wateule na watumishi wa Mungu hawa ambao Bwana ameweka kwa zamu yao kwa kipindi hiki, tuombe pamoja. Karibuni tusimame kanisa. Basi tunapenda tuombe sasa, na ninakusihi utulie, halafu tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tuko mbele zako wakati huu kwa ajili ya kazi maalum. Tunayasoma maandiko kama ambavyo tumesoma kwa kitabu cha Yeremia kwamba uteuzi huu hauanzi tu leo, bali unaanzia mahala ambapo unapomweka mwanadamu katika ulimwengu wa kuja Katika hali ya kuletwa, katika hali ya kuzaliwa. Tunajua ya kwamba Bwana wewe ni mwaminifu sana. Ulimjua Yeremia hata kabla ya kuzaliwa, na wateule na watumishi wako hawa uliwajua kabla hata ya kuwa viongozi, kama walivyochaguliwa kwa viongozi wa kwaya ya vijana, ambayo Mungu wa pekee ni kwaya iliyodumu kwa muda mrefu. Ni kwaya ambayo imeendelea kuifanya kazi yako ya utukufu wako, kuimba na kulitukuza jina lako sehemu mbalimbali. Tunaomba Mungu wa pekee kwa ajili ya mipango ambayo Bwana watumishi wako hawa wanapokaa na kuiweka, Mungu wetu kae pamoja nao katika vikao vyao. Zaidi mno Bwana, mtumie kila mmoja katika nafasi yake. Bwana, tuna imani ya kwamba Bwana kwaya hii itaendelea na itakuwa zaidi na itakutangaza Kristo kwa Mwokozi wa maisha ya wanadamu, lakini pia na kulijenga kanisa na hata kuwa faraja mahala ambapo faraja inahitajika. Mungu wetu, jidhihirishe na uonekane kwa ajili ya watumishi wako hawa. We pamoja nao, siwaache wala kuwapungukia, kama ambavyo ulimwambia Yeremia asiogope, maana Bwana upo pamoja naye. Na wao Bwana tunajua hawataogopa, utakuwa pamoja nao, utakaa pamoja nao, utatumika pamoja nao, utatembea pamoja nao, na hata wakati wa kuongea Bwana utaongoza katika maneno ya kuongea. Bwana, asante kwa sababu upo pamoja na watumishi wako hawa. Nasi tunaweka mikononi mwako sasa wanapoianza kazi hii ambayo ni kazi maalum, kazi kubwa ya kuongoza kundi. Tunaomba Bwana wabariki, wabariki wanapoingia, wabariki wanapotoka, bariki majukumu yao na hata kazi zao zingine wanazofanya nje ya utumishi katika kwaya. Bwana we pamoja nao, watumie kanisani na watumie sehemu mbalimbali. Tunakushukuru sana Bwana kwa sababu umesikia, nawe Bwana umefanya na utaendelea kukaa pamoja nao. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba mkono tu alafu tunaweza kurudi. Barikiwe sana na Bwana, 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 barikiwe sana, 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 barikiwe sana. Asante sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tumshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya hii kazi. Mmetuonyesha mfano kwamba sisi pia tunahitaji kumtolea Bwana kwa ajili ya matumizi ya kanisa lake. Tunavyo viti hivi nadhani havitoshi, kwa hiyo ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza. Na viti hivi kwa sababu ninapoviangalia ninaona watoto hawajajipendelea, sababu ni viti ambavyo mara nyingi vinakaliwa na watu wazima, design yake ilivyo. Kwa wametupenda na sisi nadhani kama watu wazima tutafanya kuwaombea, lakini pamoja na hayo tuendelee kuwategemeza pia. Tutaenda kuviweka wakfu hivi viti ili vifanye kazi ambayo Bwana amekusudia na vifanye kazi ya utukufu wake. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa viti hivi ambavyo ni viti maalum kwa ajili ya kazi yako. Tunakushukuru sana maana wewe ni Mungu wetu ambaye ni mpaji. Kama ulivyosema, dunia yote na vyote vijazayo ni mali yako. Nasi Bwana tunawaombea watoto, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo wamejichanga na hata kutoa sehemu ya mapato waliopewa na wazazi wao na walezi wao ili kuwezesha kazi ya kanisa kusonga mbele. Nasi Bwana tunakushukuru sana kwa ajili ya hivi viti na tunaviweka mbele zako ili viwe wakfu kwa matumizi yaliyo sahihi.
Vitumike kwa ajili ya kanisa lako, na wewe ukatukuzwe na kuinuliwa na kuhimidiwa kwa ajili ya matumizi haya. Mungu wetu, asante sana. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto, tunakushukuru kwa ajili ya hivi viti. Uvibariki na uvitakase. Na asante kwa matumizi yake. Maana tunaomba haya yote na kuamini na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tumshangilie Bwana tena kwa makofi. Asante sana. Tunapoenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya zaka, tujikumbushe tu kwamba Malaki kama anavyosema, zaka ni sehemu ambayo Bwana ameikazia sana, na amesema leteni zaka kamili, lakini pia akasema muone kama sitawafungulia milango au madirisha mbinguni ili niweze kuwabariki, lakini pia na kuwalinda na kuwalindia mali zenu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu hawa ambao wametii maandiko hayo, tunapenda kuomba na kumshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini pia kuomba kwa ajili ya kazi zao na pia kuombea familia zao. Tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu neno lako Malaki 3 mstari wa 8 hadi wa 10 ni himizo na maelekezo kwa taifa la Israeli, lakini pia kwa watu wako wateule. Sisi ni miongoni mwa wateule. Tunakushukuru sana kwa ajili ya watakatifu wako hawa wanaowapendwa ambao wametoa na wanaenda kutoa zaka ambayo ni sehemu ya mapato yao. Tunaomba Mungu wa pekee uibariki zaka hii, wabariki wao wenyewe na afya zao ziendelee Bwana kuwa nzuri. Bwana bariki familia zao na hata uwe pamoja nao katika ajira na majukumu na kazi wanazozifanya. Mungu wetu onekana kwa kila mmoja wao, na uwe pamoja nao wanapokuwepo katika familia zao, wanapokuwepo mazingira ya kazi zao na ajira zao, wanapokuwepo katika mazingira ambayo ni ya kijamii. Mungu wa pekee, wewe ukaonekane kuwa Mungu wao na pamoja nao wakati wote, ikiwa ni mchana ama usiku, uwe pamoja nao. Tunakushukuru sana kwa sababu ulisema ya kwamba tunapotii na kufuata maelekezo ya neno lako, na ndipo utatubariki mijini na utatubariki mashambani, na hata utabariki maongeo ya mifugo yetu na hata vitu vyote ambavyo tunavyo, lakini pia utatufanya kuwa vichwa na si mikia. Lakini zaidi mno Bwana, adui akija kwa njia moja utamtawanya kwa njia saba. Mungu wetu, asante kwa sababu utafanya na kutimiza haya yote kwa watumishi wako hawa. Bwana, uwe pamoja nao, wabariki. Libariki kanisa tunapopokea zaka hii, hasa kwa ajili ya matumizi yake. Bwana, ubariki uongozi, libariki kanisa lote. Tunakushukuru sana, maana tunaomba haya yote na kuamini na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tuna furaha kwa ajili ya baraka ya watoto ambao Mungu ametupatia katika familia zetu, katika kanisa, katika jamii na taifa kwa ujumla. Na leo kwa kutambua thamani ya mtoto, tumepanga kama kanisa kwa ajili ya kufanya ibada maalum kwa ajili ya kuomba mahitaji ya watoto. Watoto wetu wana mahitaji mengi sana. Basi naomba Sharon, naomba utusaidie keki na Rose. Wakati mnaleta keki hizo mahali hapa, naomba tuimbe wimbo huu. Praise, karibuni. Nawezaje kusema wakati
Twende zetu kempu ya watoto 2026. Ndivyo inavyosema hii keki. Twende zetu kempu ya watoto 2026. Keki ya huku inasema Mathayo sura ya 11 aya 28.
Kempu hii ni special kwa ajili ya watoto wetu. Na baada ya ibada mahali hapa watoto watapata chakula. Kwa hiyo keki hii tutaikuta kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini keki hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya Twenzetu kwa Yesu watoto 2026. Baba Askofu, ninaomba basi uzibariki keki hizi zote na uzindue kampeni hii kwa maombi ili tusafiri salama kuifikia Juni 2026 ambayo ni kempu ya watoto wetu.
Pia kuibariki keki hii, nadhani keki hizi, lakini pia na uzinduzi ambao utasemwa maelezo yake zaidi. Tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ndiwe Mungu uliye mpaji, Mungu wa baraka zote. Keki hii imetengenezwa kwa vifaa mbalimbali ambavyo vimetokana na uumbaji wako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya yule aliyeandaa, lakini zaidi mno Bwana tunakushukuru kwa ajili ya watoto ambao wanasema twende zetu kempu 2026. Na tena Mathayo 11:28 ya wito. Tunakushukuru sana na tunaomba uibariki, uzibariki keki zote hizi. Asante Bwana, maana tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Naomba nirudi hapo saa 4 na fanya hii, anajua kuifanya vizuri sana. Lakini katika familia hiyo hiyo mama naye alininong'oneza, na sio kuninong'oneza tu, tumeona, tumeshuhudia akifanya nini, akisherehesha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe mama yangu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunafanya maandalizi ya watoto hawa na hata kufikia kuchagua nani ataongoza ibada, na hata kufikia kuchagua nani atahubiri, na hata kufikia nani ataimbisha, ni hawa watoto wenzao waliwaona watu hawa. Bwana Yesu asifiwe, ambao leo tuko nao hapa kwenye madhabahu. Na nilipokuwa naongea na Rightness ambaye leo ni mwimbishaji wetu, akasema mimi najua kuimba, napenda kuimba. Nikamwambia mwanangu, kweli unapenda na tunakuona unaimba vizuri, endelea kufanyika baraka kwa Mungu, mwimbie Mungu, wafundishe na hata watoto wenzako. Lakini Na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nimkaribishe Mr. and Mrs. Robert wapite mahali hapa. Naomba maiki. Naomba maiki. Naomba umpatie Mzee Shageni. Naamini atanisaidia. Na unajua lugha zote. Mimi nimetokea jamii ya Kisukuma. Kuna kausemo kanasema hivi, na huyu mwalimu ametokea huko au umetokea huko Kongo? Jibu tukusikie kwanza.
Ni kweli kabisa, ni Msukuma kabisa.
Na wewe ni Msukuma. Wanasema kokundeka mulu na bana. Imeisha hiyo. Au nirudie? Kokundeka mulu na bana. Naomba unisaidie kwa Kiswahili kama kwa Kisukuma umeshindwa kuishikilije. Ninampa wakati mgumu. Mr. Bulili, tuna walimu wengi mahali hapa. Mr. Bulili, karibu. Haya, tumpe Mr. Bulili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu hana cha kunidanganya. Nafahamu alikotoka vizuri. Sidhani kama msamiati huu au mithali hii itamshinda. Kukundika mulu na bana baba. Tusaidie tu kwa Kiswahili.
Bwana asifiwe. Kiswahili chake ni kwamba kuzindika au kutunza matunda yanaitwa nguru. Sasa nguru kwa Kiswahili kuna matunda kwa Kisukuma Kiswahili chake sijui kwa kweli.
Selesha upo? Na wewe inakupiga chenga hiyo? Au tukuletee mic? Tukuletee mic. Asante babangu. Kijana mmoja chapu kidogo. Karibu babangu. Hey. Naweza.
Kwa majina naitwa Julius Jackson Bulili, ni mtoto katika familia ya Mr. na Mrs. Bulili, na somo la leo au kichwa cha somo letu la leo ni kuleta mizigo kwa Mungu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kufahamu ni nini maana ya mzigo na nini maana ya mahangaiko. Mahangaiko ni ile hali ambayo mtu anakuwa nayo au anakuwa ameipitia baada ya kuwa amebeba mzigo fulani. Lakini mzigo ni kitu kile ambacho mtu anakuwa amekibeba katika moyo wake au anakuwa amekibeba katika kiungo chochote cha mwili wake. Kuna aina mbili za mizigo, mizigo ya kimwili na hata mizigo ya kiroho au ya kibiblia. Nitaanza na mzigo wa kimwili. Mzigo wa kimwili ni mzigo ile yote ambayo mtu unaweza kumuona kwa macho yako ya nyama kwamba amebeba kitu. Inaweza ikawa ni kikapu au mkoba katika mkono wake au kichwa chake au katika kiungo chochote ambacho unaweza kuona kwa macho. Lakini kuna aina nyingine ya mzigo ambayo ni mzigo wa kiroho au wa kibiblia. Amen. Mzigo wa kiroho au wa kibiblia ni mizigo ile yote ambayo mtu anakuwa ameibeba katika moyo wake na unamsumbua kwa kiasi kikubwa kwamba anashindwa hata kuvumilia wakati mwingine, na anaweza akamuita mtu amwambie au mtu wa kiroho Mungu Tatizo na huzuni. Mizigo ya namna hii ni pale ambapo mtu anakuwa amekunenea mambo mabaya sana au anakuwa amekutendea jambo baya. Na mfano mzuri ni mimi nilipokuwa mdogo, nilikuwa nasoma shule fulani na hiyo shule nilikuwa nikitakiwa kuamka saa 10 za usiku ili niende shuleni, basi inapita pale nyumbani saa 11. Kwa hiyo ilinibidi niamke saa 10, na ukitegemea kwamba nilikuwa bado ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo kuamka saa 10 ilikuwa ni kama mateso. Na wakati mwingine katika njia kwenda shuleni ilikuwa ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa ni hali ya mvua na ukungu, na wakati mwingine ni baridi kali, na ilikuwa inanipa shida mimi kama mtoto kuhimili tatizo hilo. Lakini wazazi wangu walipogundua changamoto ninazozipitia, waliamua kuniamsha shule. Walipokuwa wananiamsha shuleni, siku ile wanakuja kutoa taarifa shuleni pale kwamba mwanao anataka kuhama. Wale walimu kwa upendo waliokuwa nao na kwa kuthaminiana tulivyokuwa tunathaminiana, na Yesu aliposikia hivyo alisikitika sana, na walisema nyie mnamtoa mwanao shule nzuri na mnampeleka kwenye shule ya vilaza. Niliposikia namna hiyo, kwa kweli moyo wangu ulighadhabika sana na nilikuwa na huzuni kubwa, na nikawa nasema kwamba moyoni, wazazi wangu wanawezaje kunitoa katika shule nzuri na kunipeleka kwenye shule ya vilaza? Lakini kumbe Mungu aliponipeleka katika shule ile alikuwa amepanga nafasi. Nilipofika katika shule ile, kilifika kipindi cha kuchagua viongozi wa wanafunzi, na nilibahatika kuwa kaka mkuu katika shule ile, na masomo yangu yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo lakini dawa ya hii mizigo yote na mahangaiko yote ni ule wito ambao Mungu anatuita kupitia kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema kwamba njooni, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo dawa ya mateso haya yote ya mateso, mahangaiko, matatizo ni ule wito wa Yesu aliotuita, na yeye ndiye anayeweza kutupa pumziko la kweli. Pia kuna mzigo mwingine ambao ni sheria nzito za kidini. Mzigo huu kwa kweli ni mzigo mpana sana, kwa sababu wakati mwingine watu waumini kama hivi nimekaa, mchungaji ninashuka namna hii, na waumini wengine wanaendelea kuingia mlangoni pale. Kabla hawajaingia, kabla hawajakanyaga hata hatua moja kuingia kanisani, itawabidi waruke sambasoti kwanza pale, wagaragare kwanza, wagaragare mpaka mimi nitakaporidhika, na ndio nitakapowaambia kwamba ingieni sasa, imetosha. Lakini wengine pia, askofu au mchungaji anatanua hivi miguu yake na waumini wanapita huku wanaenda, wakiamini kwamba dhambi zao au mizigo yao yote itaishia hapo na wataendelea kuwa na amani. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na wanachukua, unakuta kuna tenki lina maji yamejaa, na anayachukua mdomoni mwake anakutemea usoni, anayachukua namna hiyo. Kwa hiyo huo nao ni moja ya mzigo, kwa sababu inaweza kuleta athari kwenye afya ya mtu au maisha ya mtu fulani. Faida za kupeleka mzigo kwa Mungu na kuna hasara za kutopeleka mzigo kwa Mungu. Faida za kupeleka mzigo kwa Mungu, ya kwanza ni kupata pumziko la kiroho. Unapopeleka mzigo wako kwa Mungu, unapomwamini Mungu kwamba yeye ndiye Mwokozi na Bwana wa maisha yako, unaweza kupata pumziko la kiroho. Kiatu, nisikilize, utanielewa. Wewe unayesinzia, amka na unipungie mkono namna hii. Faida ya kwanza, utapata pumziko la kiroho. Kwa nini? Ni kwa sababu pale unapokuja kwa Mungu, moyo wako unakuwa umeghadhabika na unakuwa na huzuni kubwa na una huzuni nyingi. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu kikamilifu, unapata pumziko la kiroho, kwa sababu moyo wako unapata pumziko la kiroho na Relief. Pia kuna hasara nyingine, kuna faida nyingine ambayo ni kumtegemea yeye katika maisha yetu. Unapopeleka mzigo wako kwa Mungu, Mungu anakusaidia kwa sababu yeye ni mwaminifu, na atakapokusaidia katika changamoto zako zote utaendelea kumtegemea yeye. Pia kuna faida nyingine ya kujali walioteseka. Mungu anawajali walioteseka na anawafanya waachane na dhambi, kwa sababu pale wanapoleta mizigo yao wanakuwa huru na yale mambo yote ambayo yanahusiana na dhambi wanakuwa wameachana nayo, kwa sababu unapokuja kwa Mungu unapata pumziko la kweli kutoka kwake. Yeye sio kama unapoenda kwa waganga na watu wengine wa namna hiyo ambao unaweza ukakuta labda anakuambia niletee kuku, unaamini kwamba utapumzika, lakini baada ya kipindi fulani utaendelea tena kubeba mzigo wako huo huo ambao uliupeleka kwa mganga na utaendelea kuzunguka. Lakini suluhisho ya matatizo haya yote na mateso haya yote ni kumtegemea Mungu na kupeleka mizigo yetu. Pia kuna faida nyingine ambayo ni tunapata wokovu thabiti. Unapokuja kwa Mungu hauwezi kufanana kabisa na mtu wa mataifa. Kuna wengine unaweza kukuta anakuja humu kanisani ni kuja tu kujionyesha, tuseme kama kujionyesha kwamba na mimi ngoja niende kanisani tu wanione kwamba nimeshiriki, lakini moyoni mwake hana kabisa hamu na wala hajisikii kabisa kusikiliza neno la Mungu wala kufanya chochote. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kupata wokovu, kwa sababu wakati mwingine anaweza kufanya hivyo katika kipindi ambacho Mungu anakuhitaji wewe uende ukatubu na ukae mbele zake ukimnyenyekea ili upate wokovu thabiti. Pia kuna faida nyingine ambayo ni utapata pumziko la kweli. Unapokuja kwa Mungu ukiwa na imani thabiti unapata pumziko la kweli, kwa sababu unapokuja na changamoto yako ukishampa Mungu ndio hiyo yani hiyo Waswahili wanasema hiyo imeenda, haiwezi ikarudi tena. Lakini unapoenda kwa waganga au kwa watu wa jadi, unapoenda na changamoto yako haiwezi kutatuliwa moja kwa moja kama unapoenda kwa Mungu. Lakini pia kuna hasara, hatuishi tu kwenye faida, kuna hasara za kutopeleka mzigo kwa Mungu. Maana yake ni kuwa sugu, hautaki kupeleka mizigo yako, unajiamini peke yako tu kwamba unasema kwani mimi kusikiliza wimbo kuna umuhimu? Toka hata mahubiri tu mimi hayana umuhimu. Mimi kwani kwenda kanisani kuna nini? Niache niendelee na biashara zangu, mimi natafuta hela bwana. Unaenda kwa Mungu huko ambako hakuna hata mshahara. Maneno ya hivyo watu wengi humu kanisani waga wanayapata, hata kama siwatambui, lakini wapo. Pia kuna hasara. Hasara ya kwanza ni lazima utakosa amani ya moyo. Kiaje? Ni kwa sababu pale unapoenda kwa waganga au kienyeji au kwa watu wa jadi, hauwezi kupata amani ya moyo. Lakini unapokuja kwa Mungu unapata amani ya moyo, unaendelea kumtumikia yeye na kumsujudu yeye. Pia kuna kitabu kizuri ambacho kitakuwa kama mfano hapa, ni Zaburi sura ya 32 mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Mistari miwili inatuonyesha namna Mfalme Daudi alivyokuwa amefanya dhambi na alikuwa hataki kupeleka mzigo wake na alikuwa hataki kupeleka matatizo yake kwa Mungu. Kwa hiyo alipokuwa anasema hivyo ni maana yake kwamba alikuwa anajutia kwamba kwa nini hakutaka kupeleka mizigo yake kwa Mungu na alikosa amani ya moyo kwa kutopeleka mzigo wake kwa Mungu. Kwa hiyo kwa wanaoandika, hasara ya kwanza ni lazima hutakuwa na amani ya moyo. Hasara ya pili, utatengana na Mungu na wanadamu.
Kiaje? Kwa sababu pale unapokuwa unafanya dhambi na unakosea watu na hutaki kutubu, hautaki kuomba msamaha, wewe upo tu unaona mimi ndio mimi, kwani mimi kuomba msamaha kuna umuhimu gani? Kwanza kuomba msamaha najishusha tu basi. Kwanza hiyo hata haifai. Hiyo sio vizuri, kwa sababu dhambi inapobaki bila kutubiwa inaweza kufanya uhusiano wa mtu na mtu au mtu na Mungu kuharibika. Kwa mfano, maeneo tulikuwa mimi na mama maeneo fulani tulikuwa tunapita, tulikuta mfugo mmoja alikuwa anataka kufa. Yaani alikuwa anaelekea kabisa kufa. Mama alipomuona vile, na kwa kuwa sisi familia yetu ni familia ya kifugaji, mama alimuonea huruma na alienda kuanza kumpa huduma yule mbuzi. Lakini mama wa yule kijana anayezimiliki hizo mbuzi alipomkuta mama akifanya hivyo, alikuwa anamwambia kwamba acha tu, acha hizo mbuzi zife, mtoto mwenyewe aniheshimu, mfugo wake hata hawajali. Lakini mama hakujali na aliendelea kumsaidia mbuzi yule na alimwacha akiwa anaendelea kupata huduma. Mabulili, Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba mnanisikiliza. Naweka vibwagizo ili msisinzie. Ni kukosa msamaha. Mungu anatoa msamaha kwa wale watu wote ambao wanakuja mbele zake kuleta mizigo na kumpa dhambi zao, kwa sababu unapokuja kwa Mungu kuomba toba au unapokuja kwa Mungu kuomba msamaha, unaweza kupata toba na unaweza kuendelea kuwa mwana wa Mungu, lakini utakosa msamaha endapo hautaomba msamaha, kwa sababu Mungu hasamehi wale watu ambao hawaombi msamaha. Kwa mfano, naweza nikafanya kosa saa hizi, badala nimuombe toba Mungu kwamba nimefanya kosa hili, Mungu naomba unisaidie, ninanyamaza, ninakuja kufanya kosa jingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe toba na msamaha kila wakati, kwa sababu binadamu wote sio wakamilifu. Wakati mwingine unaweza kufanya dhambi bila wewe mwenyewe kugundua na bila wewe mwenyewe kutambua. Kwa hiyo wakati wote unatakiwa kumuomba Mungu toba na msamaha ili aendelee kuwa pamoja na wewe. Kitabu ambacho kitatuongoza hapa ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu kuomba msamaha na unapokuja kwa Mungu kutubu, Mungu ameshasema kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki na anaweza na atatuondolea udhalimu wote na dhambi zetu zote, na tutabaki huru na tukimtegemea yeye. Pia kuna hasara nyingine ambayo ni kupoteza pumziko la kiroho. Yaani unaweza kupoteza pumziko la kiroho. Unaweza kupoteza pumziko la kiroho kwa sababu kila eneo unakoingia unasikia uoga au unasikia kuogopa, kwa sababu wewe utakapopata shida siku moja na ulikuwa hautaki kuomba toba, hautaki kushirikiana na wenzako, hautaki kumweleza Mungu matatizo yako, unaweza kupata changamoto ya kutokuwa na pumziko la kiroho, kwa sababu unapokataa kuja kwa Mungu kuomba matatizo yako, utakapopata shida, wenzako hao ambao ulikuwa unawakatalia na unawatamkia maneno mabaya, wenzako utawakuta wako katika kiwango cha juu, lakini wewe utaendelea kujificha ficha, kwa sababu unajua kabisa kwamba hawa ndio niliokuwa nawatamkia maneno mabaya na ndio hawa nahitaji msaada kwao. Kwa hiyo utakuwa unaenda kwa mtu mmoja mmoja kisirisiri na kwa kujificha ficha kwamba unaomba msaada, naomba unisaidie jambo hili, au unakuja kwa Mungu kumuomba msamaha ukiwa una uoga mkubwa na unatetemeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hasara za kutopeleka mzigo kwa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tunatakiwa kuendelea kuleta mizigo yetu kwa Mungu na tunatakiwa tuendelee kumpa Mungu shida zetu na mizigo yetu ili yeye aendelee kutusaidia. Basi tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Mungu wetu.
Kanisa la Bwana hasa Dayosisi ya Mara na Ukerewe, najua kanisa lote la AIC dayosisi zote 7, tarehe 29 ndiyo siku maalum kwa ajili ya changizo. Ni hapa Nyasho tu kwamba tumebadilisha kwamba tuwe na tarehe 22 kwa sababu ya kutokugonganisha matukio mawili makubwa, la tarehe 29 na la tarehe 22. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni AIC na tunatafuta hela sio kidogo, ni hela nyingi, maana sisi ndo waendeshaji, ni chombo chetu, milioni 100. Tena Bwana akitubariki hata tukienda milioni 200 itasaidia sana. Sasa mimi nihamasishe majimbo yote ya Dayosisi ya Mara na Ukerewe, pastoreti zote za Dayosisi ya Mara na Ukerewe, lakini pia na local church zake zote katika Dayosisi ya Mara na Ukerewe, niwahamasishe watumishi wa Mungu, na hasa nikianza na wachungaji ambao ndio wasimamizi wakuu wa makanisa yetu, lakini pia na wainjilisti na wazee wa kanisa na pamoja na wahudumu na viongozi wengine wote wa kanisa. Hebu tuhimize huu mwaliko na wito huu mzuri sana na wa maana sana kwa ajili ya vyombo vyetu vya habari kwamba tarehe 29 mjipange vizuri, kila local church itoe kulingana na Bwana alivyowabariki. Tusije tukawa wachoyo kwa Bwana, tukawa wanyimifu. Tumpe Bwana kama ambavyo inasema Mithali sura ya 3 na aya ile ya 9 kwamba tumheshimu Bwana na malimbuko yetu. Najua umebarikiwa na Bwana, najua Bwana amekupa pengine biashara, una mashamba, yawezekana wewe ni mvuvi, maana maeneo ya kwetu huku ni ya wavuvi, lakini pia yawezekana una mifugo. Usije ukaona wewe mimi sina hela, hata kuku kuna mayai. Hebu mtolee Bwana ili tukija, wanasema haba na haba inajaza kibaba, ili tujaze kibaba chetu, na kibaba chetu ni milioni 100 na hata na zaidi. Kwa hiyo mletee Bwana, mtolee Bwana, mheshimu Bwana kwa mali ulio nayo, ili Bwana atukuzwe kwa vyombo vya habari. Asanteni sana. Ninashukuru sana kwamba tukio hili la leo linatukumbusha mambo makubwa hasa juu ya malezi ya watoto. Kuna msemo mmoja ambao mara nyingi mimi huwa sikubaliane nao, ule wa kusema watoto wa siku hizi, ambao maana siku hizi yeye hana nzao, yani hazai, yani ni siku tu, ni siku tu. Lakini kumbe walezi na wazazi ndio wa muhimu sana kushikilia watoto. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba kwa wazazi wote na walezi wote, kuna wengine ni mababu na mabibi mnakaa na watoto, lakini kuna wengine ni wazazi mnaokaa na watoto. Wakati mwingi tumekuwa busy, tumeacha watoto na tumemwachia mtu mmoja anaitwa hii simu za mkononi za kupangusa. Mtoto pengine wakati mwingine hata nyumbani wala wazazi ambao wana watoto wadogo akilia tu anampatia pengine labda hata kopo aanze kuchezea. Lakini kumbe kuanza na kuwalea watoto ngali watoto wadogo. Mimi nakumbuka maneno yaliyosemwa na Elizabeth alipokutana na Mariamu wakati ule wakiwa wote wajawazito. Alisema kitoto kichanga kimeruka kutoka tumboni, kwa maana kimefurahia habari ya kuona kwamba kuna ukombozi unakuja. Kumbe mtoto hata akiwa tumboni, maana yake malezi ya kina mama wajawazito ni jambo la muhimu sana, kwamba tunapowalea wanakula vizuri, lakini pia kina mama ile hali ya kujitunza, yani ujue kula vizuri na kula vizuri, nadhani kuna ile lishe ambayo ni ya vyakula vyote vinavyotakiwa. Lakini baada ya pale mtoto amezaliwa, mara nyingi tumewaachia kina mama, mama ndio na wao ndio wanalea, lakini mama anapopata kazi na yeye pia anaachia mama mwingine, anaitwa binti wa kazi au anaitwa mlezi wa nyumbani, ambao wakati mwingine tumesikia mambo ambayo sio mazuri sana, watoto wanakuwa katika malezi ambayo sio sawa. Kwa hiyo kumbe tuanze na watoto wetu kuwajengea kumjua Mungu. Mimi ninatoa huu wito kwa wazazi wote na walezi wote, kumjua Mungu watoto wangali wadogo, ili baadaye tusilaumu kwamba kwa nini taifa letu, kwa nini kanisa letu linaenda tofauti, kwa sababu tu hatujawalea watoto. Lakini kama tunawalea watoto kwa maadili sahihi, mambo yote yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwatie moyo wazazi wote na walezi wote, Mungu atusaidie katika kukumbuka mtoto. Maana unajua kuna ule utamaduni wa kwetu, wakati mwingine huwa tunasema anapokuja watu wazima, mara nyingi mtoto ndio anaachwa akae chini au Hebu tuwajengee ile hali ya kujiamini watoto na hali ya kupendwa wakiwa nyumbani na hata wakiwa kanisani na sehemu zote, kwamba tuwajali watoto ili wawe na ujasiri, waweze kuweza kuungana na jamii katika hali ya kujenga kanisa lao, kujenga taifa lao, kujenga nchi yao na hata kujenga ulimwengu. Yale yanayotokea saa hizi, nadhani wakati mwingine tunaona inawezekana pengine hivi vikundi pengine vya uasi na nini tunavyovisikia ni kwamba malezi hayakuwa mazuri, lakini kama kuna malezi mazuri mambo yanaenda vizuri, amani inakuwepo na utulivu unakuwepo, upendo unaendelea. Kwa hiyo wazazi ni wasii na kuwashauri sana kwamba tulee watoto, tukae na watoto karibu, tusiwaache tu hivi hivi. Ukitoka kazini, nyumbani kaa na watoto, ongea nao. Na hata ukiwa unapotaka kuondoka kwenda kazini, ongea na watoto. Lakini pia uwe na muda wa kutosha na watoto, ikiwezekana hata risali moja nyumbani au baada ya hapo. Mungu awasaidie sana. Mungu atusaidie sisi wazazi na walezi wa watoto. Asante sana.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Samuel Shadrack Mpanilehi, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la AIC Nyasho lililoko maeneo haya ya Kigera, jirani na shule ya sekondari Mara. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo ambayo tumekuwa nayo, ibada maalum ya kuwaombea watoto katika kanisa letu la AIC Nyasho. Kanisa letu la Nyasho limekuwa na jitihada kubwa katika kuwafundisha watoto neno la Mungu, kuwahimiza waendelee kukua katika kumfahamu Mungu, wakue katika hofu ya Mungu, kama ambavyo Mithali sura ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mtu mzima. Matarajio yetu kama kanisa la AIC Nyasho, tunaamini ya kwamba tunapoandaa watoto hawa katika misingi ya neno la Mungu, wanapoendelea kukua wanaendelea kumfahamu Mungu, lakini hata mahali walipo katika shule wataendelea kupata nafasi ya kuendelea kuwa chumvi, ya kuendelea kuwa nuru katikati hata ya watoto wenzao wanaowazunguka. Tunaamini wanapokuwa huko wataendelea kuwa wanafunzi walio na maadili mazuri ya neno la Mungu, lakini pia watapata fursa ya kuwahubiri pengine na kuwashuhudia watoto wengine waweze kumjua Mungu wa kweli. Kama ambavyo tumeshuhudia katika ibada ya leo, tumeona kiongozi wa ibada alikuwa ni mtoto, kiongozi wa nyimbo alikuwa ni mtoto, na hata neno la Mungu limeletwa na mtoto mwenyewe. Na kila aliyeshiriki ibada ya leo ametoka akiwa amebarikiwa na neno la Bwana, na Bwana ameendelea kuinuliwa katika ibada ya leo. Ninaendelea kuungana na Baba Askofu wa dayosisi hii ambaye ni kiongozi wa dayosisi hii kuendelea kuwahamasisha Wakristo wetu wote hasa wa kanisa hili la Nyasho tarehe 22 mwezi huu wa 3 mwaka huu wa 2026 ni Jumapili ambayo tumeitenga rasmi kwa ajili ya kuchangia vyombo vyetu vya habari vya Africa Inland Church Tanzania. Kwa hiyo niombe wewe Mkristo usikose siku hiyo kuja kuungana pamoja na Wakristo wengine katika kuwezesha idara yetu ya habari. Karibuni sana. Sambamba na hilo, niendelee kuwakumbusha Wakristo wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania hapa Nyasho, lakini pia wageni mbalimbali ambao tumewapa kadi za mialiko, kadi za michango, kuwakumbusha kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 3 ni Jumapili ambayo tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa letu la AIC Nyasho itakayoenda sambamba na harambee kwa ajili ya kupata fedha ya kukamilisha miundombinu mbalimbali katika kanisa letu ambayo haijakamilika. Kwa hiyo nikuombe sana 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 kwamba ujiandae kwa tarehe hiyo, na sisi kama makuhani tunaendelea kuwaombeeni Mungu awape afya njema, lakini awakumbushe na awabariki ili mshiriki kikamilifu katika tarehe ya 29 mwezi huu wa 3. Mungu awabariki sana.
Anaitwa Zablon John Ndamo, Ni mzee wa kanisa kiongozi, maanake mjumbe wa sinodi ambaye anatoka miongoni mwa wazee wa kanisa.
Hebu tueleze malezi na makuzi ya watoto kiroho yana mchango gani katika kuwafanya watoto kukua vizuri katika maisha yao na wakimtambua Mungu wao na pia katika jamii. Karibu.
Malezi kwa mtoto yanaanzia nyumbani kwa wazazi. Wazazi wao waliokwisha kumpokea Yesu na wakawa wameokolewa na yeye na wakawa ni wanafunzi wake, wanapaswa kufundisha hata watoto wao. Hayo mafundisho yanayoanzia nyumbani yanaishia kanisani. Mtu aliye kanisani anafundishwa mafundisho ya kumfuata Bwana Yesu Kristo. Hivyo kwa upande wa watoto, wanafundishwa watoto habari za Yesu wakiwa tangu watoto, jinsi Yesu alivyoishi, na ndivyo wanafundishwa na wao waishi maisha kama hayo. Na mtoto anapofundishwa kama vile maandiko yanavyosema, mtoto umfundisha kingali mdogo mafundisho yanayomhusu Mungu. Akifundishwa akiwa yungali mdogo, atakapokuwa mtu mzima hayo hayatamuondoka, atazeheka nayo. Kwa mfano, unaniona mimi hapa, nilitokea katika Sunday school miaka hiyo yote niliyotokea kule nyuma, mpaka leo ni mzee wa kanisa na ni mwalimu wa watoto. Mafundisho niliyofundishwa utotoni mpaka leo ninayo, nikikumbuka jinsi Yesu alivyokuwa akitembea juu ya maji. Hizo picha nilizofundishwa utotoni mpaka leo zinanitembelea. Jinsi hata wanafunzi wake walivyoshuhudia Yesu akilisha makutano ya watu 5,000 wakila mikate wakashiba na kusaza makapu 12. Hizo hadithi zote nilifundishwa nikiwa mtoto, mpaka leo nimekuwa ni mtu mzima mwenye mke mmoja na watoto watano, na watoto hao wote nimewafundisha njia ya Bwana Yesu, watoto wangu mimi mwenyewe, na mpaka hivi sasa wanaishi maisha ya kumtegemea Mungu na wanamtolea matoleo yote, wanatoa sadaka, walio kazini wote wanatoa 1/10 ya mapato wanayoyapata. Haya ni mafundisho niliyofundishwa nikiwa mtoto mdogo. Hivyo nami nawahimiza hata wazazi wengine wawafundishe watoto wao njia za kumjua Bwana Yesu. Pia katika matoleo kikanisa wataweza kuishi na wao watawafundisha watoto wao maishani mwao.
Mi kwa majina naitwa Regina Nkwabi au Mama Esther, nina watoto pia. Mimi katika malezi ya kiroho kwa kweli ni mazuri sana, kwa sababu mtoto anapokuwa unamjenga kiroho atakuwa kiimani, atakuwa kwa kumjua Mwenyezi Mungu, na ndio maana Biblia inasema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo tukiwa kama sisi wazazi, mimi nilikuwa ninaomba kwa taifa letu kwa ujumla tuweze kuwalea watoto katika njia impasayo Bwana, kiasi ambacho kwamba mtoto tunavyokuwa tunamlea vile ataenenda katika mienendo ya kimungu zaidi, atakuwa katika mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu, na kiasi ambacho kwamba hata ya mambo yanayotokea ya unyanyasaji wa watoto sijui nini, yani mambo ambayo kijamii yetu yakitokea mambo kama hayo, nadhani ni familia nyingi ambazo unakuta watoto wanawalea katika mazingira ambayo hayako kimungu zaidi. Wito wangu mimi ni kwamba ninaomba watoto wetu tuwalee katika kumtumikia Mungu. Huo ndio wito wangu zaidi. Kikubwa ni hicho. Watoto wetu tuwalee katika mazingira ya Mungu zaidi, ili waweze kumjua Mungu na wamfuate Mungu. Hiyo ndio njia sahihi mpasayo.
Kwa majina naitwa Grace Bulili au jina maarufu sana ni Grace Gambadu. Bulili nimeipata baada ya kuwa nimeolewa. Kwa hivyo siku ya leo ambayo ni siku maalum kwa ajili ya maombi ya watoto wetu. Kwanza ni siku ambayo imeandaliwa duniani kote kwa ajili ya kufanya maombi maalum kwa ajili ya mahitaji ya watoto wetu. Yako mahitaji mbalimbali ya watoto wetu. Wanahitaji elimu, wanahitaji kupata watu ambao watawaonyesha upendo, wanahitaji kupata watu ambao watawatia moyo katika safari ya maisha yao, wanahitaji kufundishwa maadili mbalimbali ambayo yatawasaidia kama vitabu vya neno la Mungu linavyosema katika Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunaamini ya kwamba kupitia maombi haya au kupitia tukio hili, watoto hawa Kwanza inawajengea kuwaonyesha kwamba tunawathamini, tunawapenda, tunawajali na kuendelea kuimarika katika kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye ndio anayetufanikisha hata kufikia siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaendelea kuwarithisha watoto wetu. Wako ambao wana vipaji mbalimbali kama tulivyoweza kuona wahubiri, viongozi, tunao watoto wetu. Ni lazima tuwe na maandalizi mazuri ambayo tunaamini kwamba kupitia kwayo watoto wetu watakuwa ni watoto wazuri sana katika jamii na taifa kwa ujumla.
Kwanza kwa majina naitwa Julius Jackson Bulili. Kitu ambacho wazazi wanatakiwa kufanya ni kuwalea watoto wao katika njia ipasayo ili waendelee kuwa vizuri katika maisha yao na katika elimu na hata afya na mambo mengine mazuri yanayoendana kama hayo. Kwa hiyo wazazi wanachotakiwa kufanya ni kuwalea watoto wao vizuri katika maadili na malezi mema. Kuwalea watoto kiroho kuna mchango wa kuwasababisha watoto kumjua Mungu vizuri na kuendelea kuzikabili changamoto ambazo wanazipitia na ambazo wanapata, kwa sababu unapolelewa kiroho unakuwa vizuri katika imani na katika mambo ambayo yanaendana na imani kwa Mungu.
Kwa majina naitwa Paulina Mwita.
Umebarikiwa kiasi gani siku ya leo ya mtoto?
Tumebarikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumeweza kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtoto mwenzetu na tumeweza kujua mengi ambayo tukuweza kuyajua. Ambacho ningependa kuambia ni kwamba wawalee watoto katika misingi mizuri na maadili mazuri, ambapo mtoto atajifunza na hatoiacha mpaka atakapozeeka.